Diamond alikutana na Zari Hassan kwenye ndege alipokuwa akitokea nchini Afrika Kusini mwaka 2014 na papo hapo akaona msichana huyu amekolea. Anasema japo yeye pia alipagawa, alizuga kwanza. Kwenye ndege Zari alikuwa ameketi siti ya nyuma kwa Diamond. Anasema aliingia kwenye ndege hiyo kwa kuchelewa na abiria wengine wanaomfahamu wakamuomba wapige naye picha. Zari naye akaomba wapige. Kwenye siti ya Diamond kulikuwa na mzungu ambaye alitaka akae na mkewe, na hivyo Zari akamwambia wakae pamoja. Anasema masaa 3.5 ya kutoka South Africa kuja Dar es Salaam yalitosha kumpa nafasi Diamond kumlegeza mrembo huyo akaingia kwenye himaya yake. Hata hivyo, Zari anadai hakumkubalia Diamond kirahisi. Anadai kuwa alimzungusha star huyo kwa muda, lakini kutokana na kuwa king'ang'anizi aliamua kumruhusu awe mpenzi wake. Alichokipenda zaidi kwa Diamond ni akili yake, kujituma kwenye kazi yake na jinsi alivyo na hamu ya kufanikiwa. Pamoja na kuanzisha uhusiano wao, Zari na Diamond hawakuwa tayari kuweka hadharani na kwa muda mrefu walikanusha kuwa pamoja, wakidai kuwa hiyo ilikuwa ni project tu. Baada ya kujiridhisha, wakaanza kuweka kila kitu wazi na kapo yao ikaziunganisha Uganda na Tanzania. Haukuwa mwanzo rahisi hata hivyo. Maneno mengi yalisemwa kuhusiana na uhusiano huo. Kubwa lilikuwa uhasama uliozuka kutoka kwa kambi ya mume wa zamani wa Zari, marehemu Ivan Semwanga, ambao walikuwa wakiwashambulia mtandaoni. Mashabiki pia walihoji iweje Diamond anakuwa na uhusiano na mwanamke mwenye watoto watatu na anayemzidi umri. Kikwazo kingine kilikuwa ni kutoka kwa kambi ya Wema Sepetu, ambaye kabla ya kuwa na Zari alikuwa amemaliza uhusiano wake na Diamond uliokuwa na historia ndefu. Mashabiki wa Wema hawakuipenda kapo hii na wamekuwa wakimshambulia Zari hadi leo. Mwanzoni kulizuka uhasama mkubwa kati ya wao wenyewe, Zari na Wema Sepetu. Januari 19 mwaka 2016, Zari alimchana Wema kwenye Instagram kwa kuandika.
Fake cars, fake houses, fake men, fake everything, but they are here to judge. You all look like just had a fight with a tiger. We feel your pain. D is a loving man. I know what you miss, but guess what? I got it all by myself. Sent to hell on a one-way ticket, buried 6 feet under. Hashtag Kasepa. Hashtag he is happy now.
Wema alijibu mapigo kwa kuandika.
Damn, she real got the energy. Mi siwezi jamani mambo haya. Kaka kajua kumchanganya dada. Sasa kama kachanganyikiwa si yeye, mi ningejua kuwa kuna siku nitakuja kummisi kaka, nisingemwacha. Akumbuke hilo kwanza. Halafu kingine, hivi mimi ni mwanamke pekee niliyewahi kuwa na kaka au? Maana wenzangu unaona hawatajwi ila ni Wema tu. Kuna kitu dada anakitafuta kwangu. Jamani. Sasa dada kama atasoma hapa ajue this is 2016, afanye mabadiliko basi, maana tokea 2014 ana mimi tu, 2015 ana mimi na 2016 pia. Baby, hujachoka tu bado? Nimejibu kwa mara ya kwanza, maana naona umekuwa ukinitafuta muda mrefu mno. Mi maneno kama hayo yako sijui fake nini sinaga, but just if you read this honey, please nitoe kwenye ramani yenu. I no longer live there. And kuhusu kuwa fake, mi nishakubali na fake life yangu, ila ningeomba utuwekee DNA ya Baby T kwanza, pumbavu.
Zari alijibu tena na kusema,
Ati DNA for what? Let her start na DNA ya Swiss, then atupe ultrasound, kisha ampime mtoto wake, then she can ask for Tiffah's. Hujawahi kuingia leba ati unaomba DNA? Wachana na mambo ya wazazi. Endelea kugawa, that's the only thing you can manage. Mtoto wangu asikupe stress, don't beef with the baby. Find you levels. Tiffah's level nyingine. #BabyBoss.
hadi sasa Wema na Zari bado ni mafahari wawili wasiokaa zizi moja. Pamoja na kujaliwa kupata watoto wawili, Tiffah na Nillan, uhusiano wa Diamond na Zari umepitia majaribu mengi. Kinachowagombanisha mara kwa mara ni tetesi za Diamond kuchepuka. Wakiwa pamoja, Diamond amemsaliti Zari kwa kuzaa na Hamisa Mobetto, na pia tetesi za kutembea na Irene wa video ya Kwetu, Tunda, Dillish Matthews, Wema Sepetu na wengine. Hata hivyo, kitendo cha Diamond kuzaa na Hamisa kilikaribia kuivunja kapo hii. Watu wengi walijua kuwa baada ya Diamond kukiri kumsaliti, huo ungekuwa mwisho wa uhusiano wao. Haikuwa rahisi kusamehewa, lakini Diamond alifanikiwa kupigania penzi lake na Zari na wameendelea kuwa pamoja tena. Kwenye siku ya kuzaliwa ya Zari, Septemba 23 mwaka 2017, wakati bado tukio la Hamisa likiwa bichi, Diamond aliandika ujumbe huu: Uzuri na urembo pengine ningetembea nikakuta baadhi wanao pia, lakini akili, hekima pamoja na roho yako ya kwenye shida na raha kwangu ndio kitu pekee kinachonifanya nikupende na kukuthamini zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Wanaposema kwenye kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke imara nyuma, hawamaanishi eti anayepika na kuosha vyombo sana ama kufua nguo kila siku. Hapana, ni mwanamke mwenye kuwa bega kwa bega na mpenziwe kwenye shida na raha. Happy birthday General. Katika kile kinachoonekana kuwa kidonda cha Zari hakijapona bado, amekuwa akitupa vijembe kwa Diamond kuonesha kuwa hapendezwi na mienendo yake. Tetesi za kuwa Diamond anaendelea kumsaliti Zari The Bosslady hazikukoma. Mwishoni mwa Januari mwaka huu, Wema Sepetu alirudi tena kwenye picha. Kwenye utambulisho wa msanii mpya wa WCB Mbosso, Wema Sepetu na Diamond waliteka vichwa vya habari. Wawili hao walionekana wakishikana na kukumbatiana bila uoga mbele ya macho ya watu. Wengi waliona kuwa Diamond amemkosea heshima mpenzi wake Zari, japo walikuja kujitetea kuwa hawezi kuwa na uadui na Wema pamoja na kwamba wameachana. Tukio hilo kwa wengi limeonekana kuwa pengine ndio chanzo cha ujasiri aliopata Zari tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 siku ya Valentine, na kuamua kumwacha hadharani star huyo wa Haleluya. Hiyo ni kwa sababu awali ya hapo alikuwa anaendelea kupona kidonda chake cha kusalitiwa na mpenzi wake huyo aliyezaa na Hamisa Mobetto, mwanamke mwingine aliyempa maumivu makubwa Zari. Uamuzi wa Zari kumwacha Diamond tena siku ya wapendanao umekuja kwa kushtukiza na hakuna aliyewaza kama angeweza kufanya hivyo. Waraka huo ambao Zari The Bosslady aliuandika kwenye Instagram ulisomeka: elewa kwamba hiki ni kitu kigumu sana kukifanya. Kumekuwepo na tetesi nyingi na zingine zikiwa na ushahidi zikizunguka katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na usaliti wa kila mara wa Diamond, na kwa huzuni nimeamua kuuvunja uhusiano wangu na Diamond kwa kuwa heshima, utu na ustawi wangu haviwezi kuchezewa. Tunatengana kama wenzi lakini sio kama wazazi. Hii hainipunguzii kama mtu niliyejijenga mwenyewe na kama mama ninayejali na boss lady ambaye nyote mmemfahamu. Nitaendelea kujijenga kama mfanyabiashara mkubwa, nitaupa hamasa ulimwengu wa wanawake na wao wawe maboss lady. Nitawafunza watoto wangu wanne wa kiume siku zote kuwaheshimu wanawake na kumfundisha binti yangu nini maana ya heshima binafsi. Tofauti ilivyo kwa wengine, nimekuwa kwenye tasnia ya burudani kwa miaka 12 na kupitia changamoto zangu zote nimeibuka mshindi, sababu mimi ni mshindi. Nanyi pia mashabiki wa Zari. Wakati ambapo upande mmoja katika uhusiano wao umekata kamba, Diamond bado hajasema kitu. Jibu lake juu ya uamuzi wa Zari linasubiriwa kwa hamu. Yeye mwenyewe aliwahi kukiri kuwa siku akiachwa na star huyo atatembea kwa magoti hadi Afrika Kusini kwenda kumwomba msamaha. Mashabiki wengi wa Zari wameonyesha kufurahishwa na uamuzi huo. Hata hivyo, sehemu kubwa ya mashabiki damdamu wa Diamond ina matumaini kuwa huu unaweza ukawa sio mwisho wa kapo hii iliyokuwa na nguvu zaidi Afrika. Wana matumaini kuwa huenda Diamond akajirekebisha kwa mara nyingine tena na awamu hii akabadilika kuupigania uhusiano wake na Zari, mama wa watoto wake wawili Tiffah na Nillan.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.